Katika maisha unaweza kukutana na matatizo mengi sana ambayo yakukufanya muda wote ukabaki na mawazo. Yawezekana mapenzi yamekuumiza sana, au kuna magonjwa yanakusumbua, au changamoto yoyote ile ambayo inakufanya usiwe comfortable. Sasa wengi tunapopata matatizo huwa ni wazito sana kuweza kuyaelezea kwa marafiki au kuomba msaada. Badala yake unajikuta unajifungia ndani, unaanza kuwaza wewe mwenyewe kila wakati, unakuwa ni mtu wa stresi. Sasa moja ya kitu ambacho kinamaliza haraka uhai wa binadamu ni msongo wa mawazo. Unapokuwa na stresi, stresi zile hazikuachi salama, bali zinaenda kutengeneza udhaifu katika kinga zako za mwili. Na kinga za mwili zinapokuwa dhaifu, maana yake ugonjwa wote ambao utakuja kwako utakuwa ni rahisi sana kuweza kukushambulia. Lakini jambo la pili, stresi zinasababisha changamoto katika mfumo wa moyo, na hapa tunaanza kupata pressure. Pressure itazalisha sukari, sukari itazalisha matatizo mengine ya moyo. Mwisho wa siku unapata changamoto kubwa sana, hali ya kuwa ungeweza kuzitatua kwa kutoka nje na kuweza kuongea na watu wengine. Kwa hivyo unapopata na shida yoyote, hata kama unaona shida hii kumweleza rafiki ni kazi, kumweleza fulani ni kazi, basi tafuta yule mtu ambaye unahisi ukikaa naye na kumweleza, basi moyo wako utajisikia furaha. Kama una wazazi, basi mmoja kati ya wazazi wako waeleze changamoto yako. Lakini kama hauna wazazi, toka, tafuta marafiki, ongea nao. Hata kama hautawaeleza moja kwa moja, basi kuna namna ambavyo unaweza ukawaeleza wakakugea mawazo yao, na kupitia kile ambacho nakieleza wewe ukapata unafuu. Kwa hivyo epuka sana kujifungia ndani ukawa unalia peke yako, ukawa unajuta, ukawa unajilaumu. Hapana. Kama una matatizo, una maradhi, unapitia changamoto nyingi na nzito katika maisha yako, toka ndani, nenda nje, ongea na watu, onana na watu. Hii itakusaidia sana kuweza kuchangamsha ubongo wako ili mradi uweze kupata mawazo chanya. Huu ni msaada wa kisaikolojia. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na usisahau tu kusubscribe na kufollow katika page hii.